Timu yetu pendwa, timu ya Geita Gold FC ni timu ambayo sasa imeanza kambi yake rasmi siku ya juzi, na jana ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kufanya mazoezi, lakini pia wachezaji waliendelea kuingia siku ya jana na leo tayari wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo niseme tu kwamba usajili tumesajili vizuri, kikosi kitakuwa imara chenye ushindani. Kwa hiyo niwatie hamasa wana Geita kuungana na klabu sasa, kwa maana ya kujiwinda na kuhakikisha kwamba tunapokwenda kuanza ligi daraja la kwanza championship kwenye tarehe 16 17 hapo, basi muunge mkono timu yenu. Ni klabu ambayo imejipanga vizuri mwaka huu kuhakikisha kwamba inaenda kupanda moja kwa moja ligi kuu. Ni usajili mzuri ambao tumeufanya wenye ushindani. Kwa hivyo niwakaribishe pia wahudhurie wananchi kwenye mazoezi. Kwa mfano, kwa sasa imeanza, itakuwa inafanya mazoezi asubuhi katika viwanja vya shule ya msingi Waja. Kwa hiyo niwakaribisheni sana, mfike muone timu yenu jinsi inavyofanya mazoezi, lakini pia muwafahamu wachezaji. Tunao wachezaji wakubwa wengi, lakini na wadogo chipukizi ambao ni machachari na ni hatari.
Niwape light wananchi wa Geita mjini kwamba pamoja na kutaka timu yao ipande, na tuna uhakika inaenda kurudi ligi kuu na uwanja unaenda kukamilika wazuri, na tunamwamini mwalimu na sisi muendelee kutuamini, lakini kubwa kuliko kwamba sasa na sisi tumeamua kuingia wazima wazima. Wako ambao saa zingine kwa ajili ya migogoro isiyokuwa na mpango tulikuwa hatuko tayari kuingia kwenye uwanja. Sasa hivi mnaenda kutuona sasa kila mechi, na kila mechi tukiingia lazima ushindi upatikane. Tunaomba mtuamini sana.
Kwa maana championship kuna baadhi ya udhamini unaukosa moja kwa moja, kwa maana ya kwamba udhamini tuliokuwa tunaupata ni ule wa mdhamini mkuu NBC, lakini mdhamini Azam, huo ni udhamini ambao ulikuwa unatuingizia fedha, na ukiangalia kuna baadhi ya wadhamini wengine kama Parimatch tulikuwa nao walikuwa wanatuingizia fedha, lakini baada ya kushuka wadhamini hao sasa hatuko nao, tumebaki na mdhamini mkuu GGML pamoja na mkurugenzi. Kwa hiyo kwa ufupi tuseme tu kiuchumi hatuko vizuri sana, kwa sababu tuliposhuka tu ni kama tumepoteza zaidi ya milioni 840. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kitendo cha klabu kushuka inapoteza milioni 840. Kwa hiyo kwa resources ambazo tuko nazo tutaendelea kuzitumia vizuri ili tuhakikishe kwamba furaha ya wanageita ya kwenda kuirejesha timu inakwenda kufanikiwa, na kwa kuwa tayari tumefanya usajili mzuri, tunaamini tutakuwa ni timu yenye ushindani, ni timu yenye malengo, ni timu ambayo ina mpango wa kwenda kurejea moja kwa moja.